Mwambie kujibu. Watu wa Mungu nisikilize. Kuna mtu mwingine ukimkazia macho sana, sijui simba, hatimaye unakuta kuwa macho siyo ya kwake, macho ni mfano. Unapokasirika macho yako ni mfano wa nini? Unapofurahi macho yako ni mfano wa nini? Unapoongea mdomo wako ni mfano wa nini? Unapotembea wewe ni mfano wa nini? Unapolala wewe ni mfano wa nini? Kuna mtu mwingine akilala ni mfano wa mtu aliyekufa. Yaani hata kama ungemtwanga ngumi, amka, amka. Unasema yupo hayupo. Hata kama ungembutua, amka. Unasema unasema huyu Nasema hivi, wewe ni mfano wa nini wakati unalala? Unapofanya kazi wewe ni mfano wa nini? Unapokula wewe ni mfano wa nini? Iko mifano ya mabaya. Unayapataje kuondoa mifano ya mabaya hayo? Unayaona, ondoa kupitia mfano. Ndiyo maana kupitia mifano hiyo miwili tukazane, tutataka tukienda tunakwenda kwa maombi na udhihirisho. Wacha Mungu, acha nikwambie. Kuna mtu mwingine akifika mahali, jana nilienda mahali kuomba, nikapelekwa karibu na mtoni mmoja. Nikaambia Bwana, naona tukija na mtoto huyu tukitoka kanisani, tukifika tu karibu na mnazi huu hapa, mguu wake unakwama, sasa anaanza kutembea hivi. Sasa ulisema ya kuwa akiona jambo lolote aseme jina la Yesu. Tulipokuja jana ndipo mguu ulipopona nani? Nikamwambia, nikamkumbusha kuwa mchungaji alikwambia useme jina la Yesu mara tatu. Akasema jina la Yesu, jina la Yesu, jina, akaruka juu. Mguu kaachia. Sasa nikasema, akasema mchungaji, acha fanya nini? Tukupeleke. Nikasema nipelekee. Nikakuta kuna mnazi, kuna miti, kuna nini. Nikaanza kuomba pale. Watu wa Mungu, iko mifano kwenye maisha yako. Wewe fuatilia. Wakati mwingine unapotembea unasikia kabisa kuna mfano wa mtu yuko nyuma yako. Sasa mbona unastuka? Yuko nyuma yako kweli? Kuna mwingine mfano unaitwa kabisa, fulani. Kuna mwingine unaitwa kwenye ndoto, mfano wa kuitwa. Anayekuita ni pepo nani? Kuanzia leo kila mfano atakayekuita isikupate kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama uliitika katika mfano wa kuitwa, ninaitengua na kuondoa mabaya yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatua bandia zote ziondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mifano ya mabaya kwenye miguu, mifano ya mabaya kwenye mikono yako, mifano ya mabaya kwenye mifumo ya mwili wako idhihirike na kutoka moja baada ya nyingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende kwenye mfano na kuambia, lazima upate andiko la kukabili nayo tatizo. Kuna mwingine ana moyo, ana mfano wa moyo. Kuna mtu mwingine saa nyingine moyo wake nini? Kuongea. Moyo mfano wa moyo. Muulize mwenzako na moyo na mfano wa moyo. Nimwambia kujibu. Unaweza ukajua na moyo, lakini je, yale unayapitia inaweza ikawa inaashiria kuwa wamekuwekea moyo bani. Watu hao wajanja. Watu wa Mungu, uchawi ni biashara kama biashara iliyofanyika pale kwenye sehemu ya kukaa watu wa mataifa. Ni biashara. Mtu anaweza akachukua moyo wako wa nyama. Mtu anaweza akachukua kulala kwako. Unateseka usiku, lakini kabwana kamoja kanachapa usingizi, kana nguruma kama trekta inayolima. Lakini wewe unatafuta usingizi na tochi upate usingizi, sema yani mchungaji sipate kulala. Mimi watu wa Mungu, acha nikwambie, nimebarikiwa kwenye kulala. Nalala na simu nimeweka chini ya mto. Watu wanatwanga simu naomba, yani nikiweka tu ni bandika bandua bandika bandua Usingizi bandika bandua. Mtu akichelewa kupiga simu masaa mawili matatu, nalala masaa mawili sijaamka, matatu sijaamka. Nini? Ni haki yangu kulala. Iwe haki yako kupata usingizi kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe haki yako kulala na kuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Iko uponyaji kwenye kulala. Ninaondoa mfano wa usingizi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaondoa mfano wa uvamizi kwenye ndoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaondoa mfano kwenye ndoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Mifano yote ya ndoto iondoke kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mifano ya vyakula ndotoni ninaondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mifano ya mikataba iliyofungishwa kwenye ndoto naondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mifano ya magonjwa yaliyoingiziwa kwenye ndoto naondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe hai kuanzia leo mchana na usiku kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninayo nguvu ya mfano, nayo nguvu ya mfano. Ndiyo maana nayavaa mifano yote ya mabaya nikitumia mfano wa haki ambao ni shamba la mzabibu. Pokea kipimo cha haki ya mifano, ipite kwenye mwili wako, ifanye ukaguzi kilichokuwa kinatokea kwenye mishipa, kilichokuwa kinatokea kwenye bandama, kilichokuwa kinatokea kwenye kibofu cha mkojo, kilichokuwa kinatokea kwenye viungo vyako na mabaya, mifano ya mabaya yaliyonuiziwa idhihirike na kutoka kwa jina la Yesu. Mdudu wa aina yoyote ama mnyama wa aina yoyote aliyeingizwa kwenye mwili wako, anayetikisika, anayeonyesha dalili kwenye mwili wako, adhihirike na kutoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wacha nizichokonoe, zichimbe chimbe, nitaziamrisha. Utaona zikianguka wakati wa kuomba, utaona zikianguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mnaambia mchungaji, mmoja saa nyingine nikiangalia mke wangu huyu, yeye naona mke wangu kama si mke wangu. Kuna wakati mwingine kabibi fulani ndio kamevaa sura yako. Watu wakawa wanasema haka kabibi, kila mtu shikamoo. Shikamoo. Unasema hivi, mbona mnanipa shikamoo mpaka watoto wadogo? Shikamoo ya nini? Shikamoo mwenyewe. Wewe angalia usije akakupa shikamoo mpaka watu wazee. Isio unapewa shikamoo wakati wewe ni mdogo, umevishwa sura. Mfano wa bibi naitoa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfano wa babu natoa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfano wa mtu mzima natoa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfano wa mtu mwingine natoa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfano wa muonekano usiokuwa wewe natoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfano wa mikono bandia natoa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mifano ya miguu bandia natoa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mifano ya matokeo mabaya natoa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Miguu iwe ya kwako, viungo vya kwako, matokeo ya kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu mwingine anafanya mtihani, matokeo yake si ya kwake. Kuna mtu mwingine anafanya kazi, mshahara si ya kwake. Kuna mtu mwingine anafanya biashara, matokeo sio ya kwake. Kuanzia leo naondoa mifano ya wateja katika biashara yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wateja wawe wateja kweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazini kwako fedha ziwe fedha kweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Dunia imejawa na mifano wewe. Mungu nisaidie nisifungue macho yao waone jinsi walivyo. Mimi ndio nayekuombea, najua. Wengine mlivishwa sura za mbwa. Nakwambia kweli. Najua ninapoombea mtu anapoonekana. I know. Wewe fuatilia yanayosubu maisha yako, yanayo asili yake. Kuna mtu inatokea dalili fulani alafu ndiye anavamiwa. Mfano, ishara za mfano zidhihirike, na tunapoelekea kwenye maombi yatoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati wa maombi na yafichua vyote vifichuliwe na vipate kung'oka kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, utaona usiku wa leo itakuwaje. Kuna mtu akikasirika anakuwa na nguvu ya chatu. Akikasirika anakuwa na nguvu ya simba. Ni mtoto mdogo lakini anataka kuvamia. Mtoto wewe, wewe si mtoto bwana, vipi wewe? Anataka kuvamia. Mfano wa nini? Mfano wa mnyama ndani yake.
Ninaondoa mfano mabaya kwako. Ndio maana usione mtu kuna mtu mwingine aling'atwa na mtu akafa. Kuna mwingine aling'atwa akafa. Alivyokung'ata alikuwa yeye, alikuwa ni kobra. Alivyokupiga alikuwa ni yeye, alikuwa ni kitu cha kutisha. Mifano yote mabaya yaondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana mtu alikupiga ikaleta mabaya kwako, naondoa mfano wa kuumizwa kimfano kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende sasa.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda. Bwana asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Umeona sasa, Yesu anawauliza wale waliyekuwa na mhoji. Baada ya kuwauliza swali waliyemuuliza, ya kuwa na mimi nawauliza swali, niambieni nguvu ya Yohana Mbatizaji ilitoka wapi? Waliposema wajui, Yesu akamwambia na mimi siwajibu. Alafu akamwambia mwaonaje? Anawatolea mfano wa shamba la mzabibu, lakini wana wawili ambayo baba anamwagiza wa kwanza aende akafanye kazi kwenye shamba, anakubali aende. Wa pili anakataa, lakini anatubu, anakwenda. Alafu Yesu anafanya nini? Yesu anawauliza ili wajibu. Hebu sikia, wamekwepa kujibu mara ya kwanza, wanakwenda kujibu mara ya pili, swali ni ile ile. Wameruka maji, wamedondokea kwenye nini? Kwenye matope. Wamekataa ile, lakini Yesu anawauliza tena, lakini kwa njia nyingine. Hebu sikia wanavyojibu. Sikia wanavyojibu.
Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini. Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini.
Bila shaka umeona sasa, Yesu anasema habari wa ufalme, akasema ya kuwa makahaba na watoza ushuru walimkubali Yohana, lakini wao walikataa Yohana. Yohana alifundisha habari gani? Yohana alisema tubuni, mbatizwe, maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Yesu akawaambia ufalme wa Mungu umewadia. Maana yake Yesu aliwaletea ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa ni udhihirisho wa ufalme, lakini walianza kumkataa Yohana. Walianza kumkataa nani? Yohana. Walikataa manabii, hatimaye sasa wanamkataa mwana wa Mungu. Wanamkataa manabii waliyetumwa kwao, akiwa wanawaletea ufalme wa Mungu. Walivyowakataa, hatimaye anakuja mkataa Kristo Yesu. Lakini watu wa Mungu, anawaambia ya kuwa wale wasiostahili wanatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu, Wayahudi ama Waisraeli walikataa injili ya kweli. Kanisa ndiyo majirani zao ambao wamepewa hiyo nafasi. Mimi na wewe ni kanisa, lazima tusimame vizuri. Kama Mungu aliweza kuondoa Wayahudi waliyekuwa ni mzaliwa wake wa kwanza, anamwambiaje Musa? Kaambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, amwache aende akanitumikie. Israeli alikuwa ndiyo mzaliwa wa kwanza aliyeambiwa aende akafanya kazi kwenye shamba la Mungu, akakubali, lakini hakuenda. Lakini sisi ambayo ni wenye dhambi, makahaba na watoza ushuru walikuwa ni wenye dhambi. Umeona wale wazee wa dini waliyekuwa na mhoji Yesu mamlaka yake, wao walijiona kama wao walikuwa na taaluma ya Torati, walikuwa marabii, walimuona Yesu kama kinyangarika, walimuona Yesu kama si mtu aliyesoma, walimuona Yesu kama si mtu aliyestahili kufundisha neno la Mungu. Ndiyo maana sasa wao wakajiona kuwa wako bora, lakini Yesu akawaambia kuwa mnavyojiona maana yake mmekataa ufalme wa Mungu, lakini wenye dhambi wanawatangulia. Kuanzia leo utangulie kwenye ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Tupate mamlaka ya kuwa kama wale watoza ushuru na makahaba walietangulia ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Tusome neno la Mungu na tuielewe, tuibebe, tuipeleke kwenye mataifa mengine kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuipokee ufalme wa Mungu iwe sehemu ya maisha yetu, itulinde, ituokoe na mabaya yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tunavyojua ukweli, mapando yote yaliyopandwa kupitia mifano kwenye ndoto, kwenye usingizi, kwenye ulimwengu wa kawaida, kwenye mawazo yetu yapate kuondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu nisikilize. Mifano imebeba maana ya ndani. Mtu anaweza akakuzunguka na mifano, hatimaye akakukamata. Yesu anawaambia habari ya wao wamekataa ufalme wa Mungu, lakini wao ndio wanayejibu swali ambayo inaonyesha kuwa wamekataa. Wanaambiwa kuwa Yohana alikwenda kwao akiwaletea ujumbe ambao amewaletea Yesu, lakini walikataa. Lakini je, Yesu anawapa tahadhari, anawaonya kwa yale mabaya atakayowapata. Anawaonya kuwa ufalme huo hawajaingia na hawataingia wasipobadilika na kuwa kama watoza ushuru. Usiposhuka chini, usipojishusha, huwezi kukwezwa. Ajikwezae atashushwa, ajishushae atakwezwa. Wengi kwetu tumejikweza. Nisikilize, tusiwe kama wale wazee wa dini wa Kiyahudi ambao walijikweza. Watu wa Mungu, hii sio habari ya wewe ni nani. Hii ni habari ya kusoma Biblia. Hii si habari ya kuwa umesoma mpaka wapi. Unaweza ukasoma mpaka ukawa na digrii 100 ili uje uwe mjinga, umpinge Mungu na ukatae kupokea ufalme wake. Ninaondoa mabaya yote na ufalme wa giza ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaondoa mifano yote na mabaya yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Mifano ya utawala wa giza iliyojengwa ndani yako, mifano ya madhabahu inayorutubisha mabaya, mifano ya maagano ya mabaya yaliyejaa kwenye maisha yako, mifano ya milango inayopenyeza mashambulizi, mifano ya madirisha yanayopenyeza mabaya kwako na kwenye familia yako. Ninayafunga madirisha yote na milango, navunja maagano yote, navunja madhabahu zote katika jina la Yesu. Na mtu aseme amen.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu nisikilize. Ni kweli na amina. Ukisimama familia yako atakaa vizuri. Nakwambia ukweli, nimesimama wazazi wamekaa vizuri, usinione hivi. Nimesimama watu wengi wanakaa vizuri. Ukisimama, ukinisaidia kusimama, familia yako watakaa vizuri, Watanzania wenzetu watakaa vizuri, majirani zetu wa Afrika watakaa vizuri, na duniani kote watakaa vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini usiposimama kwenye nafasi yako, huwezi. Twende kwa umoja wetu. Inawezekana tumembeba Yesu wa kweli. Naye kuambia ni kweli, nakutana na watu wengi sana mataifani, watu wanapiga simu. Usidhani kama kuna kusali tena mataifa mengine, hakuna. Watu hawaaminiani, hata washirika waamini mchungaji. Mungu akae ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akae kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu tuone mfano wa pili kabla sijaomba. Nataka niombe, ninayo shida na mifano. Nayo shida na mifano. Watu wa Mungu, kuna mtu mwingine akiomba, Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako, ninatubu, naomba Bwana, unafunga Baba wa rehema, nafunga mabaya yote kwenye ndoto zangu, najizungushia ukuta moto wa Roho Mtakatifu. Yaani akiingia kwenye usingizi dakika 5 nyingi wameshatiba. Unasema, yani mchungaji, mimi si nimeomba, nimefunga milango yote, nimefunga, nimeomba, inakuwaje? Shida iko wapi? Si mlango, ni mfano wa mlango, si ugonjwa. Kuna watu wengine hawaumwi, watu wengine wana hisia ya kuumwa. Nahisi kama kansa, nahisi kama ziwa linaniuma, lakini haikuumi. Unahisi mfano wa kansa. Sema kila mfano udhihirike uliyepandwa kwenye maisha yangu na kuondoka kwa jina la Yesu.
Kila mfano udhihirike uliopandwa kwenye maisha yangu na kuondoka kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo tunapoendelea kujifunza habari ya mifano, mifano ya kichawi, mifano ya kiganga, mfano wa ufalme wa giza wa kila aina, haina nafasi kwenye maisha yangu, haina nafasi kwenye familia yangu, haina nafasi kwenye hatima.
Kuanzia leo tunavyoendelea kujifunza habari ya mifano, mifano ya kichawi, mifano ya kiganga, mifano ya ufalme wa giza wa kila aina, haina nafasi kwenye maisha yangu, haina nafasi kwenye familia yangu, Haina nafasi kwenye hatima yangu katika jina la Bwana.
Yangu katika jina la Bwana. Tujaseme amen.
Amen.
Twende kwenye mfano wa pili kabla sijaomba.
Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Akatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wale wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tuutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia.
Wao ndio wanayejibu. Walijifanyafanya hawawezi kujibu maswali, mbona sasa wameendewa kimfano wanajibu? Inawezekana wewe walikupata kimfano. Mtu anakwenda kwa dada, dada, mimi nakutaka nikuoe, unaonaje? Mimi siwezi kuolewa mtu kama wewe. Anaanza kuja na mfano wa mume, anakuja na maua, nakupa, naondoka. Anakuja na unavyopenda mkate na soda ya Fanta, anakuja nayo. Unachukua, yes. Anakuja analeta vocha ya 100,000. Simu yake hajaweka vocha hata 1,000 ndani ya mwaka mzima, anakuletea vocha. Waona wewe, anakuja kimfano. Anakuja kimfano wa mume. Haji kama mtu anataka kukuoa, anakuja kimfano, ananyemelea kimfano mfano. Akija ameleta viatu vyekundu. Unachukua unaanza kuvaa, unajua maana nyekundu. Anakuja, anaangalia, ananunulia mafuta. Anakwenda anakununulia mpaka nguo za ndani, anakuletea, unapokea. Halafu ulishamkataa, mimi sikutaki. Kuna kumkataa tena hapo? Kuna kumkataa hapo? Kaja kimfano, si mfano?
Kimfano.
Sema natengua mifano yote mabaya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Natengua mifano yote ya mama kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kaka na nadhani ya kuwa yeye, dada moja anakuja, kaka, mambo vipi? Shwari. Ehe. Nikutoe lunch, twende. Twende, twende kaka. Niko busy, niko busy. Dada huyu anasema uko busy, anakwenda, anajua kaka huyu hajala chips kuku miaka mingi huyu, bairi kama nini. Anakwenda anachukua chips nusu, anachukua chips ya kushiba, anachukua na kuku, yani nusu, anatengeneza vizuri na kila kitu na juisi kubwa na maji ya Kilimanjaro. Kaka huyo anakunywaga kandoro. Anaona, anataka kukataa, anaona pale kando, anaona Kilimanjaro, hajakunywa maji muda mrefu, anaona pale juisi kubwa. Anasema asante sana dada. Unachukua. Kwani yeye mama yako? Kwani yeye mke wako? Unachukua, unatupia tupia, unashiba. Mfano kaka. Mfano kaka. Kaanza kuwa mke wako kwa kukuletea chakula, unapokea unakula. Mfano si mfano.
Mfano.
Mfano si mfano.
Mfano.
Jihadhari sana, unaanza kuweka vitu lakini zinaanza kutoweka toweka. Mfano wa kuibiwa huo. Mfano unaoibiwa vitu vyako. Mifano imejaa kwenye maisha yetu. Mtu mmoja akiamini leo, inawezekana ikawa historia kwenye maisha yako, yani ikawa mwanzo mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana kuanzia leo ukarudi kwenye hatima yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ngoja nikwambie, inawezekana uliharibiwa na mfano wa chakula. Iko mfano wa chakula. Mtu anakuja kachokozi kweli, anakuja anayo karanga chache tu ambayo anakuja alafu anakutupia vikaranga viwili kwenye mkono wako. Naona tupia, yani unajaribu kutafuna, yani yanaishia kwenye ulimi wako. Mfano si mfano. Mwambie usimtanie bwana kaka, kama unaleta karanga kanunue karanga bwana. Bwana nitania tania nini bwana? Leta karanga. Anakuonje, unaonjeshwa. Mifano sio mifano.
Sijui kama kuna mtu ananiangalia na ananielewa na ananipata na ananisikia, apunge na kusema haleluya.
Haleluya.
Aseme leo ninatoka kwenye kila mfano wa kimwili na kiroho, uchawi wa kimfano, uganga wa kimfano, laana ya mfano.
Leo natoka kwenye kila mfano wa kimwili na kiroho, uchawi wa kimfano, uganga wa kimfano, laana ya mfano.
Watu wa Mungu nisikilize, ikishafanywa mfano, matokeo ndiyo yanayekuniga, the outcome. Matokeo ndiyo yanayekuharibu. Hebu nikuulize, mpaka mtoto anakuwa na ukaribu na mwalimu, binti anakuwa na ukaribu na mwalimu, usidhani kama inaanzia tu mwalimu anakwenda na mbaka. La hasha, inaanza kwenye mfano, inaanza hata utani. Kataa utani, utani ndio tamaa. Bwana, wewe mwambie bwana stop, sitaki maneno ya kijinga, kaa mbali na mimi. Ukifanya hivyo utapiga hatua. Usipofanya hivyo, mifano itakuingiza kwenye mabaya. Mifano imeingiza wengi kwenye mabaya. Mifano imeangamiza watu. Mifano imewauza watu. Mifano imefanya watu wafeli mtihani. Mifano imefanya watu waharibikiwe. Kila mfano iliharibu maisha yako, ninairudisha ili leo itoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mifano ya mabaya iliyejenga makazi na kuleta matokeo mabaya yadhihirike kwa jina la Yesu.
Amen.
Wacha nikwambie, mwingine anastuka kwenye usingizi. Kwa nini ustuke stuke? Hu, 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 hu. Iko nini? Unapokimbizwa kwenye ndoto na panga, si eti wanakukimbiza kimwili. Mfano wa kufanya nini? Wa kukimbizwa. Kuna wengine wameshachomwa na kisu kwenye ndoto. Kuna wengine umeshalala kwenye jeneza ukaona hujaviona huko kwenye jeneza, kwenye ndoto. Leo utatoka kwenye jeneza hilo kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo jeneza litakutapika kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo jeneza litakutema kwa jina la Yesu.
Amen.
Jeneza la uchumi litakutema kwa jina la Yesu.
Amen.
Jeneza la kuzaa mapozi litakutema kwa jina la Yesu.
Amen.
Jeneza la ulimwengu wa kawaida litakutema kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, usifanye mchezo. Don't joke. Don't joke. Dunia ni mfano. Maisha haya ni mfano. Haya maisha tunayoishi ni mfano ya maisha wakati ujao. Nasema hivi, inawezekana uliingizwa kwenye ramani ya mfano wa mabaya. Umekaa pale unatembea kwenye ramani ya mfano. Kuna mwingine yuko kwenye mfano, yani mtu kakutengeneza, yani umefinyangwa kwenye udongo na sura yako na gauni lako na mgaoni yako, akatengeneza vizuri, alafu akakuweka ndani ya chungu. Unachokifanya huwezi kufanikiwa kwa sababu anakumiliki. Unamilikiwa kimfano. Fedha zako zinachukuliwa kimfano. Kuna mtu anasema mimi hela anayepata ni ndogo. Watu wa Mungu nisikilize. Hakuna hela ndogo. Hela zote hakuna ndogo. Ukijipanga hela zote zinafanya kazi vizuri sana. Hakuna hela ndogo. Hela zote zinafanya kazi kwa uzuri kabisa. Hata ukiwa na 10,000 utafanya kitu cha maana. Hata ukiwa na 5,000. Lakini kuna mtu akimpata milioni 1 hawezi kufanyia kitu. Siku mbili nyingi. Ukimuuliza umefanyia nini bwana, hajui hata amefanyia nini. Akianza kutumia, mifano ya kutumia inachukuliwa yote. Hebu maliza hapo ili niombe.
Wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe alilolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao utapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye angukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii.
Bila shaka wakaelewa mifano hii ya kuwa aha, haka kabwana kanatusema sisi, sasa tumuue. Wakakuta umati ule wakaogopa. Lakini sasa huu mfano wa wakulima waovu, wakulima walikuwa wakina nani? Wakulima kwa wakati ule wa Yesu walikuwa ni wale viongozi wa dini, lakini shamba la mzabibu ilikuwa ni nini? Hebu soma kwenye Isaya 5 mstari wa kwanza ili uone ya kuwa taifa la Israeli ndiyo iliyekuwa ni shamba la mzabibu. Shamba la mzabibu waliyepangishiwa walikuwa ni wale wazee wa dini ambayo walikuwa wanahoji nini? Walihoji mamlaka ya Yesu, lakini Yesu akiwaambia kuwa wamewekwa waitunze shamba ile, lakini mwenye shamba anakiwa tayari kuja kupokea mavuno, lakini wao wameua manabii, lakini pia walitaka kumuua. Alikuwa anawaambia kabisa, mnataka kuniua, lakini mimi ndiye. Wakagafilika sana, lakini alivyoongea kwa mfano walijikuta wao ndio anayetoa majibu. Katika ile mfano wa kwanza wao ndio aliyejibu, mfano wa pili, lakini hawa bwana ndio wale waliyekataa kujibu. Kuanzia leo wakubali kujibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo waliyetakiwa kukujibu wewe barua yako ama hoja yako ya amani, wakujibu kwa jina la Yesu. Na waendea kimfano, wajibu hoja yako ya mema, hoja yako ya mafanikio, hoja yako ya afya njema kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kimfano watakubali, lakini hivi hivi hawakubali. Hebu soma kwenye Isaya 5 sura 5 mstari wa kwanza kuendelea, tuone ya kuwa hawa Waisraeli ndio iliyekuwa shamba la mzabibu.
Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli.
Umeona, shamba la Bwana ndiyo nyumba ya nani?
Ya Israeli.
Ya Israeli. Kwa wakati wako usome ukiendelea. Lakini sasa wale wakulima waovu walikuwa ni viongozi wa dini, lakini wale watumishi wa yule bwana mwenye shamba aliyewatuma ili waende wakamletee mavuno, matunda, walikuwa ni manabii na watumishi wa Mungu aliyetangulia katika taifa la Israeli. Lakini umeona manabii wengi waliuawa katika taifa la Israeli. Umeona Yohana alifanya nini? Yohana aliuawa pamoja na alipeleka habari ya ufalme wa Mungu, lakini alikatwa shingo na Herode. Herode nani? Herode yupi aliyemkata shingo Yohana?
Antipas.
Herode Antipas.
Pas.
Lakini Herode Antipas, watu wa Mungu alipomkata shingo, utawala wake ulidumu? Utawala wake haukudumu. Maana baada ya muda dola la Kirumi iliamua kutokuamini wale watawala wa watoto wa nini? Herode Mkuu. Ndiyo maana mamlaka yao yalipunguzwa kwa sababu ya kutokuaminiwa na kuletwa gavana aliyejulikana kama Ponto Pilato. Ile ilikuwa ni mamlaka mengi alikuwa nao Ponto Pilato. Ndio maana Herode Antipas ama Arkelao hawakuwa na mamlaka kwa kipindi cha Bwana wao Yesu. Arkelao alishatolewa kwenye uongozi, hakuwepo tena mpaka Yesu anauawa. Arkelao hakuwepo. Antipas ndiye alibaki kule Galilaya, lakini aliyekuwepo Yuda huku hakuwepo. Aliondolewa kwa sababu ya kila wakati maandamano, maandamano. Hatimaye akaletwa gavana aliyekuwa ni Ponto Pilato, akasimamia eneo la Yudea. Ndiyo maana mamlaka yote ya nchi ya Palestina hawakupewa wale wafalme ambao ni wa umbali wa nani, wa Herode, bali ziliwekwa kwa mkono wa Pilato. Na ndio maana mwana Pilato ndiyo aliyetoa hukumu ya kumsulubisha Yesu, maana mamlaka ilitoka kwao. Mamlaka ilitoka kwenye Ya wabaya wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamlaka ya kukuloga na wanyang'anya kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamlaka ya kukutesa na wanyang'anya kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamlaka ya magonjwa yatoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamlaka ya maagano yatoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamlaka ya kuonewa iondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamlaka ya vifuniko vinavyokufunika iondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamlaka naweka mkononi mwako kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiitumie vibaya wewe, usitumie vibaya. Mwana wa pekee wa yule mwenye shamba ni Yesu Kristo. Lakini watu wa Mungu, kunyang'anywa shamba na kupewa wakulima wengine ni injili kuondolewa kutoka kwa Wayahudi na kuwekwa katika mikono ya mataifa. Sisi ambayo ni mzaituni mwitu tumepata kibali sasa. Tunapataje kibali? Ukisoma kwenye Kutoka 19 mstari wa 4 mpaka 6 utaona Mungu akiwapa kuwa ni uzao mteule, taifa la kimakuhani pamoja na tunu kwake, taifa la Israeli hiyo. Lakini ukienda kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 9, sana sana mstari wa 9 utaona kabisa kuwa sisi wa mataifa sasa ndio tumepewa kuwa ni taifa la kuzaa matunda kwa ajili ya Bwana, na ni lazima tusimame kweli kweli, watu wa Mungu. Yesu anawaambia wale watu ya kuwa jiwe lililokataliwa, jiwe lililokataliwa ilikuwa ni jiwe gani? Hebu tusome katika Zaburi 118 mstari wa 25. Soma mstari wa 22.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Soma kwenye Matendo ya Mitume 4:11.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Anza mstari wa 10 ili mtu ajue vizuri.
Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Bila shaka nimekufungulia ili sasa ujue kabisa ya kuwa pale anaongea kwa mfano ya kuwa jiwe lililokataliwa. Lakini umeona sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, maana Agano Jipya ni Agano la Kale imefunuliwa. Bila shaka Yesu Kristo ndiyo jiwe lililokataliwa na waasi. Jiwe la pembeni linaunganisha tofali. Jiwe la pembeni linaunganisha ukuta na inaunganisha ukuta wa huku na huku, inaunganisha ukuta kukaa vizuri. Ndio maana kuanzia leo jiwe la pembeni lililokataliwa liwe ni jiwe la kukwaza kwa wale wote wanayekuja kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Jiwe hilo lisimame kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, ikulinde, ikuokoe na mabaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Jiwe hilo liwe ni ulinzi wa maisha yako na ngao yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Anayekuja kinyume nawe ajikwee kwenye jiwe hilo kwa jina la Yesu.
Amen.
Akiendelea kukusumbua, jiwe hilo lidondoke kwake na imsage awe vumbi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata utakapoona mtu amejikwaa, mimi sipo. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, nasema hivi, wakatafuta sasa kumwangamiza, lakini pata picha ya kuwa tayari si eti walianza kumtafuta kumua Yesu hapo, walianza tangu Yesu alipoanza kuhubiri Injili, lakini walikuwa wanatafuta pa kuweza kumfikia, ikashindikana. Lakini Yuda alikuja kuingiwa na shetani na hatimaye akawa ni mlango wa kukamatwa Yesu, maana ilibidi aende awaonyeshe aliko, lakini awaonyeshe kwa kumubusu. Ndio maana watu wa Mungu, Mungu anakulinda, lakini mara nyingi pia umekuwa ukipatikana kwa sababu ya mtu amekuwa ni mlango kwako. Mtu aliyopo na ukaribu na wewe anakuwa ni adui, kwa sababu akifungua moyo wake ni rahisi shetani kupenya na kukupiga wewe. Uwe makini sana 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 na mtu aliyokuwepo na ukaribu nawe, lazima ujitenge naye kiroho na kimwili, maana akifanya makosa kidogo umepatikana. Ndio maana umeona ya kuwa walishindwa kila mahali Yesu alikuwepo, lakini Yuda ndiye alijua ya kuwa akitoka chakulani atakuwa na wanafunzi wake peke yao. Wapi? Kule kule kwenye mlima Mzaituni. Ndiye akawapeleka. Ili watu waibe kwako, lazima awepo mtu. Ili mtu akuloge, lazima iwepo na kiunganishi, lazima iwepo na kitu kwako, mtu aliyepo na ukaribu nawe. Nataka nifukuze milango hiyo, lakini pia nataka nifukuze mifano na matokeo yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Kabla sijafukuza vitu hivyo, nakaribisha kama kuna mtu mwenye swali ambayo inaweza ikapelekea pia kufukuzwa mifano ya mabaya kwenye maisha yake. Kama kuna swali ama neno, taka niombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naongelea kuhusu habari ya mifano. Nakumbuka tulipokuwa wadogo, nilimwambia kitu mdogo wangu akanijibu vibaya. Alivyonijibu vile, nikamwambia ndivyo mnavyofundishwa shule. Nikampiga kibao kimoja tu, lakini alizimia mpaka akaja kumwagiwa maji ndipo akazinduka. Na sikujua hilo jambo ilikuwaje, mpaka leo sijaelewa.
Bila shaka aliyokuwepo ndani yako ndiye aliyempiga kibao. Huwezi kupiga mtu kibao akazimia mpaka kumwagiwa maji. Una nguvu kama tembo? Una nguvu kama wale wapiga mieleka? Bila shaka wewe, wacha nikwambie, wewe hujajua, wewe una nguvu nyingi sana kiroho. Wewe hapo ndio maana wanakuogopa kiroho sana. So kumbuka ulivyokasirika, ina maana ile nguvu katika ulimwengu wa kiroho ndio ulipiga nayo, maana alidondoka chini. Wewe una nguvu sana kwenye ulimwengu wa ndoto, kwani wewe hutaki wanakukimbia watu na wanashinda? Wewe una nguvu sana wewe. Unayo huduma ndani yako, inatakiwa ufundishwe ufanye kazi ya Mungu. Wewe ni mtu mwenye nguvu sana na unaogopwa sana. So uwe makini ili utunze ulichokuwa nacho, uende kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. So ilidhihirika ulivyompiga. Ndio maana kuna mtu mwingine akikupiga unaweza ukataka kufa, kwa sababu akupigi yeye, lakini kuna nguvu inakupiga. Kuna mtu mwingine akiongea sio yeye, ni roho nyingine imeongea. So iko mfano kwenye utendaji, mambo ya ulimwengu wa kawaida na mambo ya ulimwengu wa kiroho pia, lakini tunataka tubatilishe. Kuna mwingine nguvu yake, mfano wa nguvu yake ilichukuliwa, hana tena. Takiwa uwe na nguvu. Kuna mwingine nguvu ya maombi hana, nguvu ya kusoma Biblia hana, hana kitu kwenye ulimwengu wa kiroho. Tunataka tuyarudishe. Mtu mwingine tena mwenye swali, mwingine mwenye swali, kabla sijaomba, taka niombe, taka niombe. Haraka haraka nataka nifukuze ya kufukuza. Najua Mungu ameshayachimba, nataka niasukume anguke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umesema kuhusu mifano, ukasema mifano kwamba wewe unaweza kuwa kwamba ukawa ni mfano, lakini wewe sio kwamba uko uhalisia, ila wewe ni mfano. Ukasema mimi ninapoombea watu huwa ninaona. Asema pengine naweza nikamwona mtu labda yuko sura ya labda ya mnyama au ya mbwa. Ninakumbuka kipindi cha mara ya kwanza kabisa nilipoanza kuja, nililetwa nafikiri na kaka yangu ukiwa kwenye kanisa jingine. Nakumbukaga sana hiyo kauli. Niona mara ya kwanza tu, siku ya kwanza wakaniona wakaniambia, mbona uso wako umepinda? Nilitafakari sana juu ya kile kitu, lakini sikupata jibu, lakini kilikuwa kikinisumbua sana. Mchungaji ameniambia uso umepinda. Uso unawezaje ukapinda? Hicho kitu kilinisumbua sana. Basi sikumwambia mtu mwingine, lakini ni kitu ambacho kilisumbua sana akili yangu. Lakini basi ni kwa sababu nilikuja tu siku hiyo, sikurudi tena. Ikapita tena miaka, nilivyokuja tena kwako kipindi ninaumwa, ulilirudia lile lile swali. Lakini nafikiri wewe ulikuwa ulishasahau, lakini mimi nilikumbuka lile swali.
Siku ulivyo tena niona mara ya kwanza, ingawa miaka imepita, uliniambia we, mbona uso wako umepinda? Uliniuliza tena hilo swali. Nilipotoka hapa nikasema kumbe mchungaji hivyo mwanake ile 2014 aliniambiaga uso umepinda. Haya, leo tena ni 2017 baada ya kupotezana, ananiambia tena uso umepinda. Uso unapindaje? Mbona ni yeye tu anayeuona uso wangu umepinda? Uso unapindaje? Yaani kitu kilikuwa kilinisumbua, lakini nilikuwa sipati majibu.
Ulikuwa upati majibu, lakini wacha nikuambie, maombi tuliyoomba wiki iliyoisha jana ndio tumefanikiwa. Sasa uso wako unaanza kunyoka. Tupigie Bwana makofi makubwa. Miaka yote wiki iliyoisha jana tulikuwa na maombi ya patashika nguo chanika kufunguliwa huyu dada. Uso wako sasa hivi unaanza kurudi. Uso wako ulikuwa umeenda upande. Wacha nikwambie, ndio maana usione naongea kitu, nachoongea nakiona. Mimi si mnafiki, ninachokiona. Ndio maana 2014 alipokuja nikamwambia akapotea, 2017 akaja nikamrudia ile neno. Lakini mimi nilisahau, hata mimi sijajua kama nilimwambia, nilishasahau. Lakini maneno haya wiki iliyopita tumefanya kazi kwenye maneno haya. Lakini sikuwa nakumbuka kama nilikwambia 2014 na 17, lakini nilikuta tu tumekuwa tukiomba kweli kweli. Ndio maana takiwa hata mambo haya yarekodiwe ili mtu ajione, maana saa nyingine anapoombewa yeye anakuwa ajitambui. Hata jana waliokuwepo jana sasa kaona palikuwa na patashika, lakini Flora, for the first time naona uso wako leo, uso unaanza kunyoka. Hebu tumpe Bwana haki yake kwa jina la Yesu. Nadhani Fadara sasa hivi unanielewa. Nenda na wewe ukajiangalie kwenye kioo, yaani uso unaanza kunyoka. Watu watakapokuambia ujue kabisa imedhibitika haya ambayo Roho Mtakatifu anakuambia, lakini uso unanyoka. Watu wa Mungu, acha nikuambie, saa ingine ukienda kwenye usaili interview, watu wanakuona umevaa magunia, sema nani kafuata nini hapa, kamwe ukafuata nini hapa, wanakuangalia kila mtu ukiongea kila mtu amejifunika chini hivi. Ama saa ingine anakuona babu umefika na umejikunja. Na babu kaja kwenye usaili. Unaongea lakini hakuna mtu anayekusikiliza. Kuanzia leo nataka tuende kwenye hatua zetu kwa jina la Yesu. Mimi nakwenda kuomba, unaweza ukasema mchungaji unaomba lakini utajiona. Mimi ni mtu nayeomba na watu sana. Naomba na watu kwenye simu kutoka nchi za nje kuliko ninavyoomba na wewe hapa. Nafanya kazi ya kuomba kweli kweli usiku, nafanya kazi ya kuomba na watu wanapata matokeo mazuri. Ninachokisema sisemi, Roho Mtakatifu anasema. Na ndio maana mimi huwa naipokea 100%. Ndio maana mara nyingi sana mimi napona kwa sababu naamini 1,000,000, napokea 1,000,000. Ukinikuta nasikiliza ibada huwezi kuamini. Nasikiliza mara moja, nasikiliza leo, kesho, kesho kutwa, kila siku nasikiliza. Lakini wao ukishatoka kwenye ibada hapa ndio basi. Ifuatilie, ufuatilie, utafakari na ufanyie kazi.
Basi nikaendelea, kile kitu kikawa kinanisumbua. Sasa nikaona kwa nini naumia sana na hiki kitu, alafu ambacho ni kitu ambacho sikielewi, alafu pia nikawa naona ugumu kuja kukuuliza tena, maana unapoongea urudii tena.
Yeah.
Nikawa naona ugumu tena kuja kuuliza. Sasa siku moja nikaomba tu, mwambie Mungu, naomba unionyeshe asili yangu. Kila siku mchungaji ni mara ya pili ananiambia mimi uso umepinda. Sielewi, lakini ni yeye tu ananiambia, lakini watu hawajaiga kuniambia.
Kwani ulikokuwa unasali na ulikokuwa unaenda ulikuwa ambiwi?
Hapana.
Hebu tupigie Bwana makofi makubwa.
Basi kwa hiyo sasa siku moja niliomba hivyo nikaacha nikasahau. Lakini siku moja nikawa nimelala. Nilivyolala nikaonyeshwa. Nikaona uso wangu. Yaani nikawa najiona kama niko kwenye kioo sasa. Nikawa naona uso wangu upande mmoja kama umenywea, alafu upande mwingine umeinuka, yani uko vizuri. Kwa hiyo yani umekuwa kama mwezi vile ulivyo. Sasa ndio nikawa nasema, ina maana mimi hivi ndio nilivyo.
Kama upinde.
Ina maana hivi mchungaji ndio ananiambia uso wangu umepinda. Mbona uko kama mwezi? Lakini nikawa najiuliza sasa, lakini mbona watu hawanioni? Au wao wananiona wananyamaza? Lakini mbona na mimi huwa nikijiangalia Kimefichwa? Yaani nilijiuliza maswali mengi sana, mengi mengi. Sasa baada ya kunani, kesho yake nilivyoamka kwenye nani, kwenye usingizi tu. Yaani niliamka hata sijasali, nilienda kwenye kioo kwenda kujiangalia. Nilivyojiangalia kwenye kioo ile lili sasa, yani na ile ambayo nilikuwa nimeona kwenye njozi, niliona ni kweli. Lakini kwa nini mchungaji aliona? Kwa nini watu wengine hawajaona? Ni kwa nini mimi nilikuwa sioni? Ina maana nimekuwa hivi kwa muda gani? Ni kipindi kipi nimekuwa hivi?
Kipindi kirefu sana umekuwa hivyo.
Lakini yani nilishangaa sana, nilishangaa sana. Lakini baadaye, baada ya hapo kuonyeshwa kwenye njozi, siku moja pia nikaja nimwambia mchungaji, lakini naona hakulitilia maanani. Siku moja pia nikaota sasa mtu ananichukua, ananipiga nani, ananichukua picha, ananichukua picha. Yaani anaonyesha picha za zamani, anaonyesha picha za sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nishangaza sana. Ulipoanza kuongea habari za mifano, yaani nimesikia kama kuna mshtuko fulani kama ukatokea kwenye nani yangu.
Tupige Bwana makofi makubwa. Hiyo ndio kukua. Nakwambia ibada ya leo unaweza usipate ibada kama ya leo. Ndio maana unatakiwa uende kuisikiliza hata nyumbani kwako.
Amen.
Ninachokisema sisemi mimi, anasema Mungu. Huwa wacha, mara nyingi ninapoongea na mtu huwa mimi sikumbuki nilikwambia nini. Watu wengi wanakuja kunikumbusha, mchungaji ulisema tuombe siku 21, nasema nilisema. Ndio sasa nasema sasa hizi siku 21 itawezekana? Maana lakini anayesema si mimi, maana yake napagawa. Ninapoongea kitu ni kana kwamba nimepagawa, sielewi. Ndio maana nasema hivi, kuna watu wengine unataka ujue tu. Saa nyingine ukitembea unakuta kama upepo inakuchukua na kwenda upande. No. Nataka kujikunja, nasema mbona nataka kujikunja? Ama unajisikia ukikaa hivyo unajisikia vizuri. Iko kitu kinachokupindisha. Unatakiwa uangalie kama kuna upinzani wowote unayepata. Ukipata upinzani, nilipofika hapa, nilipokuwa najaribu kuanza kufundisha, sauti yangu haikuwepo.
Kweli.
Sauti yangu haikuwepo kabisa, sauti ilikataa kabisa. Lakini mimi huwa najifunza kumvimbia shetani. Yaani kama kuna naye mvimbia ni shetani. Hata kama angeniambia sasa hivi unakufa, yaani nimelala alafu nasema nakufa, ningelala kabisa. Yaani ningelala kabisa. Maana ningeona jinsi anavyotaka kuniua. Kama ni kifo changu, kifo changu ni cha maana machoni pa nani?
Pa Bwana.
Haileti haraka. Nilipoanza ilitakiwa niseme jamani, Saganda wewe fundisha ama mwenyekiti fundishe, niende nyumbani kulala. Lakini sikuwa nimeamka naumwa, hapana. Lakini nilipoingia hapa sauti ikagoma kabisa. Nikiongea sauti haitoki, yani haitoki. Nani alikuwepo nilipoanza mwanzoni? Uligundua hiyo?
Amen.
Uligundua hiyo?
Ilikuwa wazi.
Iko wapi? Bado ipo?
Haipo.
Bado ipo?
Haipo.
Pigia Bwana makofi makubwa. Hata kama wangehisi unahisi kufa, ungesema sifi, sifi mtu hapa, sifi mtu hapa, naishi kwa jina la Yesu, naishi, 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 hafi mtu, yani ungeishi. Lakini ukisikia kidogo, jamani, nakufa, nakufa, mwenzenyu watakuzika, watakuzika. Usikubali kufa. Hii kazi ndio mbichi hivi, unataka kufa? Kufa wewe, mimi sifi. Kufa wewe kama unataka kufa, mimi sifi. Kazi bado mbichi. Nani afanye kazi kwenye nyumba hii tunayejenga? Nyumba hii ya kutisha, nani afanye kazi yake? Injili tuliyebeba inayotakiwa mataifani, nani anayepeleka? Kama mimi nakwenda na we shika, shika mkoti twende, haleluya.
Amen.
Shika suruali twende.
Amen.
Shika mswaki twende.
Amen.
Shika shingo twende.
Amen.
Shika kidole twende.
Amen.
Ukibaki shauri yako, unasema kama nakwenda na mimi nakwenda. Kama nafanya kazi na mimi nafanya kazi. Wanafunzi wa Yesu hawakumwacha Yesu mpaka siku ile walivyotishiwa wakatimka mwishoni, lakini popote alipokuwepo Kristo. Ndio maana tuwe pamoja na Kristo.
Nasema hivi, si heti mimi siumwagi, ugonjwa huo unakuja na unadhihirika, lakini namshukuru Mungu imani aliyenipa. Ukisikia naongea kitu imeshafanya nini? Imeshakwisha, lakini siwezi kukiri mabaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema hivi, nilisikia kama kitu kimeshaziba kabisa, sauti haiwezi kutoka. Na uliona nahangaika?
Hapana.
Eh? Nilikuwa naongea kiasi kwamba hata maneno mengine hayatoki vizuri, lakini walikuwa wanataka kunizuia kwenye kinachokwenda kukamilika sasa hivi. Pigia Bwana makofi makubwa. Imekula kwao, sema imekula kwao, imekula kwao.
Imekula kwao. Imekula kwao.
Maana nilijua ya kuwa ipo kitu, sasa ndio naiona kitu hicho. Maana watu wengi hapa, nikimwangalia Yepi nywele zake naona kabisa kama mbibi fulani, wala hata sio ya mdada. Angalia, yani mdogo, alafu nywele zimeshakuwa nyeupe. Watakurudishia kichwa chako kwa jina la Yesu. Watakurudishia muonekano wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, kama watakurudishia mimi wananirudishia, na mimi nakwenda kupokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, acha nikwambie, huwezi kupata kuondoa mfano usipokwenda kwenye mfano. Ndio maana Mungu anatupeleka kwenye mfano, maana mambo mengi ni mfano, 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 mfano. Mtu amekuja amezika kichwa cha mbuzi kwenye boma lako, kaweka mfano wa kuzikwa mbaya. Mtu amechukua kucha zako na nywele zako, anafanyia kitu, ametengeneza mfano mabaya, inakuja kudhihirika. Sasa lazima upige mfano alafu uje kwenye matokeo. Tunahangaika na nini? Na matokeo kama ndio nini mfano, lakini sio. Kuna mwingine unasikia maumivu na usiku, ui ui, unajaribu mbona unalia? Ulipigwa, ulitengenezwa vizuri, alafu ikachukuliwa fimbo ukaanza kupigwa kwenye bega pake kawa okay, jamani, mbona bega inakuwa kama imewekwa kwenye kundu eh. Ulipigwa kimfano. Kuna watu walipigwa kimfano. Kuna mtu mwingine kichomi hicho, kuna mtu alikuchoma na kisu mfano. Waganga wanauaje watu? Nilikuwa naambiwa hivi, wewe si mjanja? Nikasema mimi sio mjanja. Ujanja ni kuwepo ndani ya nani?
Ya Yesu.
Yesu. Na mjanja ni nani?
Ni Yesu.
Anasema bwana wewe, tutaita picha yako alafu tutaichoma na kisu ndani ya maji. Nikamwambia namfanya haraka sana. Sasa nikawa naomba, nikawa naandamwa sana, ndio naanza kuchemka chemka, ndio tunaanza habari ya Kinyerezi. Neema ananiambia nimeona mtu ana gari yake huku, mtu natafutwa. Mwingine anasema bwana, tunakuja kuvamiwa. Sasa tunakuja kuvamiwa, mbona kanisa letu ni kadogo dogo ndio kanaanza? Natafutwa kama mwizi. Nikamwambia Mungu, sasa itakuwaje? Mungu akaniambia kama mtu atakuwa anakuja kwa mabaya kwako, hata ukipita na gari yako utamuona. Usibebe mtu kwenye gari yako, beba familia. Liacha kubeba watu. Lakini hata sasa hivi kwa anayekuja kwa mabaya hawezi kuniona. Kuanzia leo anayekuja kwa mabaya wasikuone kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo nafunga mifano yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafunga mfano wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafunga mfano wa maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafunga mfano wa nyota yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafunga mfano wa jina lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Atakaye kuita mahala popote, mfano wako usiende na wala kuonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanafanya kwa mifano. They are doing in parables. Yesu aliwaambia ufalme wa Mungu umetolewa kwenyu, umeikataa, umepewa wengine. Ilitimia, ikutimia?
Itimie.
Ilianza kwa mfano.
Ilikuja kutimia. Mabaya yalianza kama mfano, kimfano kwako ilitimia. Nani mwingine mwenye swali kabla sijaomba? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli mimi habari za mifano zimenirudisha nyuma. Nilipoanza huduma ndani ya siku 3 tunaelekea Kinyerezi kupata huduma siku ya 4. Nilipofika maeneo ya kule nyumbani kuna kanisa la Wasabato, kuna cover hivi. Nikaanza kuona naanza kupigwa, yaani nilikuwa napigwa na hilo fimbo, ni fimbo kubwa nene. Ninapigwa mguu wa kulia. Sasa nilipokuwa napigwa mguu wa kulia nikaanza kwenda hivi. Napigwa we. Sasa yule mama ananiambia nini? Mimi namwambia bwana, mtu ananipiga lakini simuoni ni mtu gani, lakini naona tu hilo fimbo linanipiga kwenye mguu wa kushoto. Tukaenda mpaka maeneo pale ya kanisani, wale wa bodaboda wakasema, "Hey, huyo mama mpeleke kwa Maposa. Mbona hivyo itakuwa mapepo." Yule mama anasema tu kimya. Pale akaniambia anza kukemea, anza kukemea. Aloleta hapa. Akaniambia anza kukemea. Nikaanza kukemea, nikaanza kukemea, nikaanza kukemea. Yaani nikiona mbuzi mbele yangu namwambia wewe mbuzi pisha kabisa yani. Yaani nachukia kabisa mpaka ananiambia wewe umekuwa nini? Naambia mtu ananipiga lakini sioni, ni gongo kubwa sana. Mguu wa kulia. Ndio pale pale karibu na barabara ikaacha kuuma sasa. Ikahamia mguu wa pili. Nikaanza miguu ikaanza kupinda kabisa, nikawa kilema kabisa. Yule mama akasema leo sikuache mpaka nikuingize kwa George. Yaani leo mpaka nikufikishe kwa George.
Pigia Bwana makofi makubwa kwa ajili ya George. Lazima kufikishe kwa George. Umejua mnatupaga mnawapa majina yani makanisa huduma majina ya wachungaji na maaskofu sio nzuri. Haleluya.
Amen.
Lazima mfikishe kwa nani? Kwa Yesu. Sio kwa George. Haleluya. Ehe, akasema lazima mfikishe.
Kwa George.
Huyu aliyekuwa anamwambia lazima mfikishe kwa George alijua kuna kitu ndani ya nani? Anayeamini kama kuna kitu ndani ya George apunge mkono. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mamlaka aliyekuwa nayo wewe, pokea mara 5 kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuongezea 5 iwe mara 10 kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuongezea 10 iwe mara 20 kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufanye zaidi anayefanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Na sifa na utukufu ziende kwa Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu nisikilize. Ni heri tusemwe kwa mema, sio kwa mabaya.
Amen.
Tusemwe kwa mema, sio kwa mabaya.
Amen.
Akasema leo anakufikisha kwa George.
Kwa George.
Wakati huo ikawaje? Hebu tumalizie ili tuombe.
Basi tulipofika hapa tukavuka barabara, miguu imeshapinda, akanishika hivi. Fika pale, konda akasema, "Eh, mbona mama imekuwa hivi?" Wakanipandisha. Huyu mwenyekiti cha mwanzo akahama. Alivyohama nimeonyesha miguu imeshapinda. Watu wananiangalia wote. Lakini mimi nina maumivu makali, yani mchozi hautoki, lakini naumia vibaya sana. Yaani maumivu mpaka kwenye moyo. Nikaa tunakwenda. Kufika pale mawasiliano, kunitoa nimeshakuwa mzito. Wakanisaidia, wakanibeba.
Walikubeba, niliambiwa walibebwa.
Nikafika
Alipofika mawasiliano kabebwa.
Nikabebwa. Basi wakafika hapo wakaniweka kwenye zile vile vibanda vile vya kusubiri gari. Sasa mimi namwambia hivi, basi uangalie sasa gari ikija inakuja sio ya Segerea, inakuja zile za wapi sijui. Naambia si gari hiyo hapa, ananiambia sio yenyewe. Naambia fanya bwana gari ije haraka tuondoke. Tulivyoondoka tukafika tukatembea, tukafika nani wapi?
Segerea.
Kabla tujafika Segerea hapa panaitwaje
Relini.
Tabata.
sijui wapi hapa. Kutoka chuo kituo cha pili. Nikasikia mate, nikaanza kukausha. Sasa nilikuwa nakemea mate kakaushwa yote. Nikawa natafuta mate mpaka hivi. Nikaanza kuambia gari zima, jamani mate yangu yamekauka. Dada mmoja akasema mimi na maji nimeshakunywa haya maji. Nikamwambia basi nimiminie kwenye kizibo tu niwe nilainishe angalau nipate hewa. Basi wakanipa vimaji vya nalainisha hivyo mpaka tukafika Segerea. Kufika Segerea wakanitoa hapa, wakanitoa tena kwa kuninyanyua, kwa kunibeba. Yaani nishakuwa mzito mwenyewe najiona sawa watu hawaniwezi. Nikafika pale sasa, nilipofika maeneo ya kanisa tukashushwa basi, akanishika hivi akanibana. Kunibana hivi. Sasa naburuza. Yaani miguu imeshapinda hivi, imeshapinda yote inafanya hivi. Basi naburuzwa mle kwenye lami. Sasa wenye magenge hapo wanasema, mama si alipita hapa juzi, mbona yuko mzima? Basi tumepita hivi tukaenda. Yule mama hata hasemi kitu nakwambia. Yaani tukemea kemea. Naona basi tumefika nani? Yaani hata katikati niliomba Biblia, nikamwambia naomba Biblia, alivyo Biblia, nikawa sio naona tu nyeupe yote, Biblia ni nyeupe yote, sio ni kitu chochote. Nikaa nimekaa naye tu hivyo hivyo. Basi tumefika pale nani Segerea. Niliwapita, nadhani waumini waliokuwa wameniona sio, nilipita tu hivi afu mama akasemaje? Mwenzangu ameshikwa kweli kweli pale. Nilipita ndani kukaa karibu na nani vitu vya huko vya upande huko. Basi nimefika pale nikakaa eti maeneo ya kanisani. Sasa miguu ndio inafanya hivi, inaachia hivi. Sio nani aliwahi kuniona. Miguu inafanya hivi, inafanya hivi.
Huyo alipokuja mara ya kwanza mimi nilimuona. Alipokuja mara ya kwanza alikuwa anatisha.
Kwanza aliambiwa moyo umekuwa pana, natakiwa kufanyiwa operation, natakiwa kupelekwa India. Yani ilikuwa ni vurugu mechi, alikuwa na tisha. Aliyemleta aliongea, alikuwa hawezi hata kuongea vizuri huyu. Leo hii amekuwa mdada, leo hii amekuwa mbinti. Tupigie Bwana makofi makubwa. Leo hii amerudi kwenye ujana wake. Alafu mtu anakuambia uache agizo, Bwana akutakia mema. Malizia niombe.
Basi tulipofika pale ndio ulikuwa hujafika bado. Walipofika wakasema huyu apite kwanza, nikapita. Mimi sikuambia chochote, wakaanza kuniombea, wakaniambia tunasikia kuomba. Wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, wakateremka chini kwenye miguu. Akasema wewe ulimshika miguu. Naomba uachie miguu yake.
Uliongea na mimi? Uliniambia?
Sikukwambia.
Hakuniambia. Mimi nilipofika nikasema nasikia kuomba. Nasikia kuomba, nikaomba, nikashuka, nikaanza kuombea mguu wake, lakini alikuwa hajaniambia. Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu anajua. Ndio maana kuna wakati mwingine omba, Roho Mtakatifu atakuongoza. Ndio maana nasema hivi, Yesu anaweza, hawezi?
Anaweza.
Alienda kwa George, alienda kwa Yesu.
Alienda kwa Yesu.
Yesu alimponya, George alimponya.
Yesu alimponya.
Yesu alimponya.
Yesu.
Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante kwa kuniponya.
Watu, hebu katisha kwa ajili ya muda niombe. Watu wa Mungu, moja kati ya ushuhuda mkamilifu agizo kuu ni nani? Ni Theodata. Na Theodata na imani hatari. Theodata naamini kama George akiomba mtu atapona. Hebu pata picha tukio la jana. Juzi akampa ndugu yake simu, yuko kule Songea. Nikaomba na yule dada. Jana hali ya yule dada ikabadilika. Kumbe bila shaka amenipigia simu yule dada, nilikuwa naongea na watu, nilikuwa mfululizo wa kuombea watu kwenye simu. Akanipigia simu akasema, mchungaji, ndugu yangu nilimpa namba ukamwombea jana, leo anakutafuta kupati. Nasema ndio nimemaliza kuomba na watu muda mrefu, mwambie anipigie. Anampigia simu ndugu yake. Nimeomba na ndugu yake, baadaye ndugu yake ndio sasa anaishiwa nguvu kabisa, alinipigia simu tena. Anaamini ya kuwa nikiomba Yesu anaweza. Nilivyoomba ameleta taarifa ya kuwa ndugu yake yuko vizuri. Tupigie Bwana Yesu makofi makubwa. Theodata, usimwache Yesu. Ukiwacha Yesu utakuwa chai ya asubuhi, sio mlo wa saa mchana, utakuwa chai ya asubuhi. Mtu haraka haraka niombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bishop, uliozungumzia kuhusu mambo ya mifano, yaani nimekumbuka kuna kitu kimoja huwa akijatokea mara moja au mara mbili. Huwa nikienda kwenye interview unakuta wale wanaokagua vyeti, mmoja wapo tu ananiambiaje, wewe hata upati kazi. Mpaka mwisho nikamwambiaje, wewe sio Mungu, Mungu ndo anayenipangia mimi. Kuna nyingine nikawa nimeenda, ilikuwa pale Muhimbili na tuliitwa 12 tu. Sasa nilipokuwa nimeulizia hilo jengo, yule mlinzi ali mislead. Kwa hiyo nikaingia jengo, yani nikaingia hilo jengo, kumbe ni jengo lingine. Nilipoingia milango ikawa haifunguki. Wakaniambia sio jengo hili, ni hilo jingine, na muda wa interview kule umeanza. Yaani nikawa nahangaika, akatokea baba mmoja tu akawa ametokea. Vipi? Nikamwambia naenda kwenye interview lakini naona nimeingia jengo tofauti. Ndo akaingiza kadi, sio akaingiza nini, ndo kutoka. Kutoka nafika kule kwa wewe ndio umetusubirisha kweli. Na hivi umefika wa mwisho na interview utakuwa wa mwisho. Na sijai kupata zote hizo. Yaani huwa wananitamkia hayo maneno. Yaani simjui lakini tu from nowhere mtu ananitamkia hivi.
Anakutamkia kwa sababu vyeti unavyokuaga navyo sio vyeti. Vyeti kuna mtu anavyo vyeti alivyokuwa navyo. Inawezekana leo ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa ili vyeti vyako viwe vyeti kweli. Maana wanaweza wakafanya camouflage, wakafanya mauzauza, wakakuwekea vyeti bandia. Maona? Sasa ndio maana kwa nini mtu angalie vile anasema wewe hii hata utapata? Maana yake inawezekana vyeti hivyo vimefanyiwa mauzauza, ndio maana ni mfano wa vyeti, sio vyeti. So kinachofanyika leo Suma, hata kama tujaenda kwenye nani, nadhani Suma ushapata njia ya kwenda, si ndio? Suma tayari, tupigie Bwana makofi makubwa kwa ajili ya Suma. Baada ya kwenda kazini, makofi mengine makubwa kwa ajili ya Bwana.
Yesu ni Bwana. Nasema hivi, ni kweli walichukua vyeti vyetu. Kuna wakati mwingine watu wengine wakipita wanapita kwa laini, lakini wewe unateseka. Je, ni wewe? Kuna mwingine kakuvisha sura kama ya panzi. Wewe mdala kuna sura kama ya panzi, kaka unaangalia kama napeleka wapi panzi? Angalia. Mwingine hata uonekane, mwingine anataka kuangalia vizuri ndio kuona. Leo ndio siku ambayo bila shaka lazima wakaka waonekane na wadada waonekane kwa jina la Yesu.
Amen.
Wadada na wakaka wataonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi ndio nawaombea watu hapa, najua kuna mtu mwingine ukitaka kumwombea ndio sura yake inakuja, analeta sura, ndio wewe, anasema ndio mimi, ndio sura ambayo nimemvisha na ndio anavyoonekana. Ndio maana mara nyingi ninapoombea watu hapa, ile sura sasa hivi angalau nitakuwa na kunipa kibali, nitakuwa na rekodi ili nikuonyeshe. Haleluya.
Amen.
Kwa na rekodi ili nikuonyeshe. Lakini sasa hivi nikiangalia watu mnaendelea vizuri kweli. Hebu tupige Bwana makofi makubwa. Nani anayesema mimi naendelea vizuri mchungaji? Mimi nakujua kimapato, mimi nakujua kimawazo, mimi nakujua kimaisha, mimi nakujua kiroho, mimi nakujua kimwili. Najua unashuka, najua unateremka, najua unapanda. Anayesema mchungaji kweli namshukuru Bwana, mpaka hapa ni Ebeneza. Na mimi naendeleaje na mimi mtoto wa mtu?
Unapanda.
Mnanionaje?
Unapanda.
Ama ndio nazidi kuzeeka? Hazeeki mtu hapa, lazima Bwana mrejeshee ujana kama tai. Haleluya!
Amen.
Ndio kwanza narudi kwenye ujana wangu. Haleluya, kama tai kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mchungaji, uzeeki? Nazeekaje wakati hata 50 sijagota mtoto wa mtu? Eh? Si hata nipige 50 kwanza, mwenyekiti ndio waseme. Bado
Kwa sababu sasa life begins at 40. Sasa 40 ndio unaanza.
Tupigie Bwana makofi, ndio kwanza ina. Watu wa Mungu, yako mengi kwa ajili yetu. Wacha nikutangazia habari njema. Mungu amenionyesha kuwa sasa anaanza kutenda. Kaa tayari kupokea pesa. Kaa tayari kupokea pesa. Kaa tayari kupokea fursa. Kaa tayari kupokea uzima.
Amen.
Kaa tayari kupokea hatima.
Amen. Amen.
Lakini usimwache Mungu, usimwache Jehova.
Amen. Amen.
Utakapokula na kushiba usiwande, usiwe Yesuruni, usimsahau Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ukimsahau Mungu watapita na wewe. Haleluya.
Amen.
Hata Mungu, acha nikwambie, namshukuru Mungu sana. Majaribu yamekuwa akija mengi sana, lakini mtu mwingine haji kwenye maombi, lakini akishapata virusi vya corona anakuja kwa George amuombea, alafu anakuja na visingizio vingine. Naambiwa kabisa huyu mtu anaumwa corona. Nimewahi kumkimbia mtu,
Hapana.
nikishamwombea nitamwambia wewe, mbona uko hivi? Ataniambia ndio. Sasa ndio uende kwa mchungaji wako, anakuja kwa mchungaji George wewe. Lakini yote 9, 10, Bwana amenilinda na kunihifadhi. Akulinde na kukuhifadhi kwa jina la Yesu.
Amen.
Twende wote tufikie hatima. Mbona umecheka? Mbona umecheka kisa? Eh? Hebu tuambie kwa nini kisa? Kisa mbona unanicheka? Hapa. Eh?
Nimecheka tu, huwa unamaliziaga choki, ndo nimesema hajasema choki hapo.
Kisa nayo maana sana na mimi nimemsoma. Roho Mtakatifu alipoambia kitu nimeisoma kisa. Nimesoma. Niseme?
Sijui.
Eh?
Mimi sijui.
Mtu mwenye swali ya mwisho niombe. Haraka haraka. Kama ni swali. Ni swali?
Hapana, mifano.
Kama ni mfano itachukua muda tuombe. Ama ongea, usije ukasema mchungaji unanikatisha.
Yaani mimi nilikuwa naongea swala la mfano. Nimekumbushwa mbali kipindi nilikuwa nafanya kazi Mbezi Beach kwa wazungu. Ilitokea safari yangu mimi ya kwenda Ulaya. Siku naambiwa kwamba tarehe fulani unaenda kukatiwa visa. Wakienda kunikatia visa wananiambia kule hawawezi kunikatia maana hawanioni.
Mara ya kwanza dada huyu ulipokuja kwangu uliniambia habari ya kwenda kufanya kazi nje, nakumbuka. Ilikuwa 2013, 14. 2013, 13 nakumbuka. Alipokuja kwangu, aliyekueleza kwangu ni Neema. Neema wewe ndio alimueleza kwangu. Wewe unaweza ukasahau, lakini mimi kumbukumbu zangu zimekaa vizuri. Ulimkuta ukamwambia nikupeleke kwa George. Na wewe ulimwambia unampeleka kwa nani? Tupige Bwana makofi makubwa kwa ajili ya George. Unamuonaje sasa hivi? Siko vizuri. Hakuna watu ambao nimewaombea. Unasema nimekuombea Bwana. Mwangalie epi. Angalie mke wa mtu huyo. Mwangalie mke wa mtu huyo. Mwenye mke unamuonaje mke wako? Sasa hivi yuko vizuri. Tupige Bwana makofi makubwa. Ametutesa huyo mdada. Kuna wakati anatuambia mtajua wenyewe, wewe mchungaji na huyo bwana mtajua wenyewe. Tunamsaka kama wale watu wanayesaka dhahabu, hepi haonekani. Mwenye mke anakuja, mchungaji, yaani mimi mke wangu bwana sijui bwana yuko wapi, hata mimi sijui yuko wapi. Namwambia atakuja, situtanie. Tunaingia kwenye maombi. Sasa hivi amekuwa mama bora na watoto wake wamekuwa watoto wazuri, maana amejitambua na amekuwa mama bora. Ndio maana watoto wake wazuri, sio wazuri.
Wazuri.
Hata mwenye mke sasa hivi naona tabasamu. Makofi mengine kwa ajili ya Bwana. Bila shaka nashukuru kwa ajili ya mfano huo iliyemzuia asiende Ulaya, mkini tusingempata, si ndio? Angepotelea huko Ulaya Ulaya. Haleluya! Makofi makubwa kwa ajili ya Bwana. Basi nadhani inuka juu niombe.
Sasa naomba ya mwisho, mimi niliota nimefunikwa na ndoo.
Ehe, ya mwisho. Uliota umefunikwa na ndoo lini?
Siku nyingi kidogo, yaani kila siku nasahau kukuambia. Niliota nimefunikwa na ndoo, yaani ndoo ya lita 10 imenifunika hapa mpaka hapa. Alafu siku hiyo tukawa tumepanda kwenye gari la ofisini, tulikuwa watu wengi wengi tu ofisini. Sasa mimi nikaa nimekaa hivi kwenye yale masijui magari gani ambayo mnatazamana huku na huku. Baba mmoja akasema, yaani kuna watu wengine huko ajabu ajabu sana huko. Sijui wakoje wakoje, yaani ajabu ajabu na kazi ya mimi macho. Sasa nikasema kwa nini baba ananiambia hivi? Basi mimi nikashuka majiba 6 nikaja kanisani.
Nisikilize Neema, kumbe unafungua macho yangu. Jana nilipokuwa na kuombea, kuna mtu aliongea akisema hivi ya kuwa aliitumia ndoo, alikufunika na ndoo. Sasa ndio naona, maana nilipokuwa naomba, lakini ulivyoongea, lakini sikuelewa, maana sikufuatilia. Mwana alisema amekufunika. Bila shaka maana yake ulifunikwa na ndoo. Haleluya! Ndoo linachomoka lichomoki, linatoka litoki.
Inachomoka.
Na wewe kisufuria nyeusi aliyokufunika nayo inatoka itoki.
Inatoka.
Wengine sufuria ya shamba la mzabibu. Hiyo mifano miwili, taka tumwamini Mungu ili mifano yote mabaya yatoke. Taka mifano ya mabaya yatoke. Taka mifano ya mema yaje sehemu ya maisha yetu. Nasema hivi watu wa Mungu, inawezekana. Kila mtu hapa nikiangalia naona iko shida, lakini mengine hayatoki mpaka ifikie wakati wake. Watu wa Mungu, somo la leo na ibada ya leo imebeba maisha ya mtu mmoja hapa, imebeba hatima yako. Na mimi bila kupoteza nafasi ninaomba Baba, katika jina la Yesu, Bwana, ukiwa umesafiri nasi safari ndefu tangu tulivyoanza Baba saa 5 kamili mpaka sasa, Bwana Mungu mweza wa yote, tumeona mifano mingi Baba katika ibada ya leo. Tumeona mfano wa mwanapunda na punda, punda akifunguliwa na mwanapunda na Yesu akimpanda mwanapunda. Bwana, tumeona ya kuwa watakatifu wako hawa ni Baba mwanapunda. Bwana, mwanapunda alifanya kazi ya kukubeba wewe na kutandikiwa mwanapunda na kufunguliwa lango la mashariki. Bwana, lango la mashariki hatima yake Lango la mashariki, hatua zake, kibali chake, afya yake, ndoa yake, huduma yake, mafanikio yake, Bwana ifunguliwe, Baba wa rehema, maana namfanya awe ni mfano wa mwanapunda, na Baba abebe mwana wa Mungu, abebe Kristo, abebe mwana wa Daudi. Na Baba, kuanzia leo kila endapo barabara ifagiliwe, barabara ioshwe, barabara itandikwe, Baba, mlango wowote ufunguliwe ya baraka, Baba wa rehema, milango yote ya mabaya yakipata kufungwa kwa jina la Yesu. Na Baba, kama tulivyoona pia mfano wa Baba wa rehema, mtini uliyeshindwa kuzaa tini wakati wa kuzaliwa kwa tini, Baba, na ikalaaniwa. Iko roho ya Baba wa rehema, mfano wa mapoza, roho ya mfano wa tini na mtini ndani ya maisha yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafuatilia Baba wa rehema hatua zake, maisha yake, mifano yake, mfano wa mema, mfano wa hatima njema, mfano wa Baba uponyaji, mfano wa kuumbwa kwake, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafuatilia Baba wa rehema mifano ya mabaya, ninatumia mfano Baba wa rehema, mfano wa Baba wa rehema, shamba la mzabibu, kwa jina la Yesu ninafuatilia mifano, ninafuatilia mifano ya mabaya, mifano ya uso bandia, mifano ya hatua bandia, mifano ya viungo bandia, mifano ya hatima bandia, mifano ya afya njema, mifano ya afya bandia, mifano ya vifungo, mifano ya maagano, mifano ya kichwa na nywele. Ninafuatilia Baba kichwa, Baba aliyewekewa mfano kwa jina la Yesu, kila kiungo ambayo ni mfano, ninafuatilia Baba maisha ya mfano, hatima ya mfano, hatua ya mfano, ngozi ya mfano, kwa mamlaka ya jina la Yesu, elimu ya mfano kwa jina la Yesu, ndoto za mfano kwa jina la Yesu. Nafuatilia Baba mifano yote, mifano yote, mifano ya kichawi, mifano ya kiganga, mifano ya kiganga, mifano ya kiganga, mifano ya aliyevishwa, mifano ya aliyevishwa. Navua ndoa Baba wa rehema kwa jina la Yesu. Navua kila alichovishwa Baba, ambayo ni mfano wa mabaya kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila mfano uliyevishwa kwa jina la Yesu. Naondoa mfano uliyevishwa kwa jina la Yesu. Naondoa mfano uliyevishwa kwa jina la Yesu. Naondoa mfano uliyevishwa kwa jina la Yesu. Mifano ya balaa, mifano ya nuksi, mifano ya maagano, mifano ya maagano, mifano ya kutokuonekana, mifano ya nyota bandia. Ninaamrisha kwa jina la Yesu. Ninavunja maagano yote ya mifano kwa jina la Yesu. Achia hatua zake, achia hatima yake, achia hatima yake, achia kibali chake kwa damu ya Yesu. Ninafuata njia zote Baba, kila njia, mifano ya njia, mifano bandia, mifano ya kutokwenda kwenye hatua, kila njia iliyosababishwa kwenye maisha yako ikafunga maisha yako, ikafunga hatua zako, ikafunga hatima yako, ikafunga maisha yako, imefunga huduma yako, imefunga huduma yako, imefunga tumbo la uzazi, imefunga uzao wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamrisha mifano, mfano wa huduma irejee kwako, mfano wa afya njema irejee kwako, mfano wa kibali irejee kwako, mfano wa nyota njema, mfano wa mafanikio, mfano wa huduma, mfano wa kuwa mkurugenzi na kiongozi irejee kwako, mfano wa hatima, mifano ya hatima irejee kwako kwa jina la Yesu, mfano wa mabaya itoke, mfano wa mema irejee kwa jina la Yesu. Ninaamrisha kwa jina la Yesu, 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 mifano yote ya mabaya yatoke kwa jina la Yesu. Mifano ya balaa, mifano ya balaa, mifano ya sura bandia, yatokotonakapa, yandonakapa, periatokotonakapa, indokotonakapa, yanda baba, ya baba, yanda baba, ya baba, yatokoto, ya baba baba, ya baba baba baba, endeberia baba, enda baba, yandokotonakapa, yanda baba, yaba, yandakapa, yatokotonakapa, inde bebe bebe bebe, reba baba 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 baba.
Baba, yanda baba baba baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba, ende bebe bebe bebe, hatua zote Baba napitisha Baba wa rehema, Baba wa rehema, ukaguzi kwenye hatua, ukaguzi kwenye hatua zake, ukaguzi kwenye mikono yake, ukaguzi kwenye tumbo la uzazi na tumbo Baba wa rehema la chakula Baba, kwenye moyo, kwenye kifua, kwenye uso, kwenye mwonekano, kwenye nyota, napitisha Baba ukaguzi kwa jina la Yesu, napitisha Baba wa rehema chujio Baba wa rehema ya kuyachuja mabaya yote, ya kuyachuja mabaya yote, mabaya yote yachujwe na kuondolewa, nachuja mabaya yote na kuyaondoa, navunja mikataba zote, mikataba ya maagano, mikataba ya maagano, mikataba ya laana, mikataba ya mabaya, mifano ya mikataba, mikataba yote kwenye ndoto, mifano ya mikataba ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Ninaamrisha sasa kila matokeo ya mfano, saa imefika. Ninaamrisha ngome zote, ngome zote, ngome za mifano, ngome za mifano, ngome ya miti ndani yako, ngome ya mabaya ndani yako, milima ndani ya maisha yako, ninaamrisha, maana nimeondoa mifano. Sasa matokeo ya mifano, kila matokeo ya mifano idhirike na kutoka. Matokeo ya mfano ya tumbo la uzazi na la chakula, kupata kuumwa, kupata kuingia kwenye siku zako muda mrefu, kupata vichomi, kupata ganzi, kupata kuumwa kwa kichwa, kupata kutembelewa na wadudu kwenye mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu, udhihirisho wa mifano yote katika jina la Yesu, ninaondoa kwa jina la Yesu, ninaondoa kwa jina la Yesu, ninaondoa mifano ya mauti na matokeo ya mauti, ninaondoa kwa jina la Yesu, ninaondoa kwa jina la Yesu, nang'oa mapando yote, navunja mikataba zote, naharibu kila utawala wa giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mifano ya presha, mifano ya presha, mifano ya uviko, mifano ya uviko, ninaamrisha yatokotonakapa enda baba baba yanda kapa yatatakapa yatokotonakapa rindokotonakapa yenda kapa rindokotonakapa yendo namakapa kapa iriatokotonakapa. Mifano ya sura bandia, mfano wa nywele bandia, mfano wa nywele bandia, mfano wa tima bandia, mfano wa viungo bandia, mfano wa viungo bandia, mfano wa hatua bandia, mfano wa mikono bandia, mfano wa nafasi bandia, mfano wa moyo bandia, mfano wa moyo bandia. Nataka utoke ewe mfano na matokeo. Nataka kila mfano, nataka kila mfano itoke, nataka bandesha na utoke ewe mfano wa mabaya. Naagiza mfano wote wa mabaya na matokeo yake, nataka utoke, mabaya yatoke, mauti itoke, mauti itoke, toka ndani yake, toka ndani yake, na machozi hayo toka ndani yake. Yatokotona kapa ya baba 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 ya baba baba yanda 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 baba baba enda baba baba baba. Matokeo ya mifano ambayo ni mauti, naamrisha mauti, naamrisha mauti, naamrisha mauti, naamrisha mauti, naamrisha mauti. Ninakaa nyuma ya madhabahu, ninaamrisha kila mauti, mauti toke. Moja, mauti toke. Mbili, mauti toke. Tatu, mauti toke. Nne, mauti toke. Tano, mauti toke. Sita, mauti toke. Saba, mauti toke. Mauti iliyopangwa katika siku ya leo, wiki ya leo, mwezi wa leo, mwezi wa sasa, miezi iliyobaki yote, ninaondoa matokeo yote, ninaondoa matokeo ya magonjwa, ninaondoa mabaya yote, ninaondoa matokeo yote ya mifano, ninaondoa mifano yote na matokeo yake, mifano ya mabaya na matokeo ya mifano ya mabaya, matokeo yote, matokeo kutokula chakula, matokeo ya kuumwa, matokeo ya vichomi, matokeo ya kupigwa, matokeo ya kutokupata usingizi, matokeo ya ndoto ya kuonewa, matokeo ya kupandikiziwa mabaya. Naondoa matokeo yote, nami Baba wa rehema na wabeba kimfano na warudisha pale kwenye bustani ya Eden wakati wa uumbaji. Baba mweza wa yote, ninaumba kwa mfano, Nafsi yake, naumba kwa mfano roho yake, naumba kwa mfano moyo wake, naumba kwa mfano viungo vyake vya kiroho na kimwili, naumba kwa mfano mwonekano wake, naumba kwa mfano nyota yake, naumba kwa mfano roho na mwili wake, naumba kwa mfano nafsi yake, naumba kwa mfano hatima yake, naumba afya njema, naumba upendeleo, naumba kazi, naumba fedha, naumba uchumi mara, naumba mwonekano mpya, naumba ngozi, macho, hatua zake, Baba, hatima yake, namuumba tena upya kimfano, waumbike wote kimfano, na udhihirishe onekane kimwili. Na Baba, na wawekea mzunguko wa ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu, iwazunguke, iwalinde, iwaokoe na mabaya, nami nadhihirisha mema yote kimfano, na matokeo iwe kwenye ulimwengu wa kawaida. Na kusanya mabaya yote, natupa kuzimu, na kufungia hadi siku ya 10 ya Bwana, na katika jina la mwana wa Mungu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu weka mikono pamoja kwa ajili ya mwana wa Mungu. Sema asante Bwana kwa ajili ya kuyaondoa mifano ya mabaya ndani ya maisha yangu, ndani ya ukoo wangu, ndani ya kabila langu, ndani ya mkoa wangu, ndani ya kijiji changu, ndani ya taifa langu, ndani ya nyumba yako.
Asante Bwana kwa ajili ya kuondoa mifano ya mabaya ndani ya maisha yangu, ndani ya ukoo wangu, ndani ya kabila langu, ndani ya mkoa wangu, ndani ya kijiji changu, ndani ya taifa langu, ndani ya nyumba yangu.
Mifano ya mema inifuate Bwana na kudhihirika kimwili.
Mifano ya mema inifate Bwana na kudhihirika kimwili.
Mifano ya mabaya yametoka na mabaya yote.
Mifano ya mabaya toke na mabaya, mfano wa kulindwa na ikidhihirika, ulinzi wangu kimwili na kiroho, na mema ya kianza upya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Mfano wa kulindwa na ikidhihirika, ulinzi wangu kimwili na kiroho, na mema yakianza upya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja apokee kwa kusema haleluya.
Haleluya.
Makofi mengine kwa ajili ya Bwana. Basi nakuomba ukae kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu, mwambie mwenzako hongera sana.